Wale ambao wamebaki ni wengi ambao walikuwa katika TNA na vyama vingine, karibu vyama vyote vile vingine vidogo ambao walitengeneza chama 2017 wamebaki katika ama kule Jubilee. Na kama wale ambao walikuwa waliondoka na tukaona wameanzisha kara mpya Yeru na mambo kama hayo. Kwa hivyo ingekuwa tu ni jambo tu na la busara kufikiria kwenda mbele, utataka namna gani, mgogoro ama ni vizuri ujue kwamba yale tungetaka kutekeleza yako ni mengi na muhimu kuliko mambo ya mvutano. Na wanachama wakakaa chini na wakaona ni lipi ambalo tunatakikana kuangazia kwenda mbele. Na hii mambo ya DAF ni is a symbol of peace. Yeah, is a symbol of peace. Kwenda mbele tunatafuta amani, na unajua mkono wa ambao tulipatiwa na former Prime Minister Raila Amolo Odinga 2017 ulikuwa mkono wa amani na wa baraka. Nimekubali sawa machungu yako, lakini nimekubali, endelea serikali kwa njia ya amani. Huo mkono umetupa amani kwa hiyo miaka 4.5 ambayo imetuwezesha kutekeleza mengi. 2013 pia ukumbuke ule mkono pia wa Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto pia ulikuwa mkono wa amani, kwa sababu tulikuwa tumetoka katika hali nzito 2017, 2007 kuja mpaka 2008, 2009, unajua mpaka maneno ya ICC. Kwa hivyo pia kulikuwa na haja ya mkono wa amani 2013. Ukiangalia pale mbele 2007 pia Mwai Kibaki na Raila Amolo Odinga pia walipata mambo ya mkono wa amani. Kwa hivyo jambo la amani, na hii ni jambo ya kuhakikisha kwamba umeenda kwa mwenzako, ama kama hata tumekuwa katika hali ya uchaguzi, mambo migogoro, mambo mazito, kampeni sio rahisi. Mambo ya amani ndio ya muhimu, na sisi kama wanajubilii tungetaka kwenda mbele kwa njia ya amani na kuhakikisha kwamba hata tunapofanya mambo ya siasa, tunapofanya hii mambo yote, tuachane na mambo mengi, tutafute amani.